Serikali imeahidi kutokomeza mauaji ya albino nchini na kuwachukulia hatua kali kwa wale wote watakaohusika na tuhuma hizo kwa kuwa wanachafua jina la nchi inayoongoza kwa amani duniani. Mwanahabari wetu Estabela Malisa anaeleza zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal kwenye maadhimisho ya siku ya kuzaliwa kwa mwanzilishi wa uskauti duniani Lord Robert Stephenson Smyth Baden, ikiwa ni siku chache baada ya mauaji ya kusikitisha ya mtoto Yohana Bahati huko Geita. Dr. Bilali amesema kuwa wao kama serikali hawatakubali nchi iingie katika sifa mbaya na imani za kishirikina kuendelea kuwepo nchini, hasa katika kipindi hiki cha utandawazi, jambo ambalo linawanyima haki walemavu hao wa ngozi.
Napenda niwahakikishie kwamba serikali itafanya kila linalowezekana kuhakikisha inawasaka na kuwapata wote wanaojihusisha na unyama huo na kuwachukulia hatua kali za kisheria ili kuwa funzo kwa wengine wote wanaojihusisha na unyama huo uliokuwa haupendezi wala hatuutaki katika Tanzania hii ya leo ya karne ya 21.
Naye mbunge wa Mafia Abdul Karim Ismail Shah, ambaye ni kamishna mkuu wa chama cha Uskauti Tanzania, ameiomba serikali kutambua chama hicho na Wizara ya Elimu isaidie kuweka mfumo wa utolewaji wa elimu hiyo toka shule za msingi hadi vyuo vikuu.
Kwa kusaidiana kumuimarisha kijana wa Kitanzania, Chama cha Scout Tanzania kinaamini ipo haja sasa ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kutoa waraka rasmi utakaoelekeza uanzishwaji wa makundi ya Scout mashuleni na vyuoni. Yetu vijana wengi wangeweza kunufaika na skauti katika maisha yao kwa kupata elimu iliyo rasmi mashuleni na vyuoni.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Dr. Shukuru Kawambwa, ambaye pia ni rais wa baraza wa chama hicho, amekiri uskauti kuwa wadau wa elimu na kuelezea faida za uskauti kwa vijana.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi inatambua uskauti kama jukwaa lenye manufaa na mdau mkubwa kwa mambo yote yahusuyo elimu isiyo rasmi na maendeleo chanya ya jamii. Uskauti ni chombo muhimu kwa kuinua vipaji na maarifa ya vijana. Uskauti pamoja na ukakamavu ni hazina ya rasilimali watu, maarifa na vipaji katika masuala yanayohusu jamii.
Chama cha Uskauti Tanzania kina wanachama wasiopungua 500,000 kwa vijana wenye rika ya kuanzia miaka 5, ambapo baadhi ya vijana wa uskauti wameelezea umuhimu wa kujiunga na skauti, huku wakitaka vijana wengine kujiunga zaidi.
Kama ukiwa skauti siku zote ni natakiwa mkakamavu, na skauti inatujenga kimwili. Ndio maana unakuta wengi sana wanaotoka jeshi wanaanza kuwa maskauti chini. Kwa hiyo skauti inatusaidia sana kutujenga mwili na kiafya vile vile.
Na washauri wajiunge kwa sababu inasaidia, inakufanya mtu uwe mkakamavu, na vile vile ukimaliza shule baadaye inaweza kukusaidia ukiingia jeshi. Kwa mafunzo yale tunayofundishwa huku ni yale yale kule jeshini.
Mwanzilishi huyo alizaliwa tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 1857 nchini Uingereza, na maadhimisho hayo hufanyika kote duniani kwa kumuenzi kwa kutenda mambo mema, jambo ambalo linawafanya na wao kufanya usafi katika mahospitali na kuendesha semina za amani, huku kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa amani inaanzia kwangu, kwako, sote pamoja tulinde amani. Estabela Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.